Yes, tumekutana na mzee wa vikao Aristote. Kwa hivi ni miaka mingapi sasa hivi? Ni mwaka umefika eh?
Wewe hesabu ni miaka mingapi?
Mwaka mmoja hivi I think. Najua mwaka mmoja kama sijakosea.
Kama miwili au mwaka mmoja na kitu.
Miaka miwili fulani.
Miaka miwili.
Miaka miwili fulani. Kwa nini miaka miwili au mwaka mmoja? Wewe unafikiri ni kwa nini?
Mimi sijajua, ndio maana tumekutana na wewe hapa.
Ah, wewe mwenyewe unahisi nini? Kwa sababu wewe si mtu wa media na unafuatilia watu, wewe unahisi ni kwa ajili ya nini?
Na hisi pia Aristote ubize labda wa shughuli zake binafsi, ndio maana ameamua waachie vijana.
Sio kama unaamua waachie vijana. Kuna baadhi ya vitu, kuna level fulani ukifika unajikuta automatically wewe mwenyewe tu unajikuta unaona kama hiki kitu nikikifanya kiendani na mimi. Wewe mwenyewe automatic, mtu akikwambia uache, unaweza kuona labda unaweza kahisi labda huyu ananiambia niache na ananionea wivu. Lakini kuna level ukifikia wewe mwenyewe automatic unajikuta tu unaacha. Yes.
Kwa maana hiyo kwamba tuseme kwamba Aristote sasa hivi amefikia level ambayo huwezi kumfananisha na kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Doto Magari.
Wale wote sio level zangu bro. Mimi sio chawa wa kipindi kile au mimi sio influencer wa kipindi kile. Wale ma-influencer unaowataja wote majina hapo, sijui Doto, sijui Baba Levo, sijui Mwijaku, sijui Doto. Wale wote sasa hivi tukisema sasa hivi tubato, bank statement tuweke chini, mali sio ameshika tuweke chini, asubuhi tuke hiyo.
Kwa nini unajiamini sana Aristote?
Nina hela. Wale wote unawataja hapo. Sasa hivi mmoja kusema anaumwa gonjwa lenye natakiwa ili aende India inatakiwa milioni 500. Watanzania lazima wamchangie.
Wewe
Lakini mimi ili mnichangie bro, nitakuwa nishapambania afya yangu sana kwa sababu nimejijenga, alafu nimeinvest kwa kupigania kesho yangu. Najua kabisa kama kuna kesho yangu. Sitaki kwenye kubabaja babaja tu, natakiwa ni invest. Mimi nimeinvest bro.
Unamaanisha kwamba Aristote sasa mjini sasa hivi Aristote anaweza kuwa anamiliki hata nyumba hata 6, 7, viwanja kama 80.
Unaweza kamiliki nyumba 6 au viwanja vingi, lakini visiwe na mantiki au visiwe na hela nyingi. Unamiliki viwanja vya kule labda vya Msata, unaelewa, vya Chalinze, na mtu anayemiliki kiwanja kimoja tu hapo Mbweni, value yake ni kubwa kuzidi vile viwanja 10 ulivyo vimiliki. Bro, mimi nimeinvest kwenye ardhi. Nimeinvest kwenye ardhi kila sekta. Sio tu baadhi ya vitu sipendi kuonyesha kwa sababu mtachishika sana, mtashindwa kufanya kazi.
sawa.
Lakini Aristote tunajua mara nyingi bwana wewe ukiwa na vitu kama hivyo lazima uposti. Watu wanasema kwamba Aristote kapotea, mara Aristote alivyopotea na Vunja Bei naye akapotea.
Sio kupotea. Kuna kiwango fulani ukifika cha hela, yani kile kiwango cha hela ukikisha kifikisha, hata wewe Roja, siku ukifikia kiwango fulani automatic, yani hiyo kiwango kinafanya mwenyewe uwe kimya. Sijui unanielewa? Hata sehemu ya kula utajichanganya sana, hata kwenye mic hivi utakuwa na hofu, maklabu utakuwa na hofu. Pesa zile zinakufanya manake mwisho wa siku unakuwa na hofu ya kwenda kila sehemu kujichanganya, usije kazurika, usije ukafa ukaacha mali zako. Ukiwa una kitu cha kupoteza kila siku utakuwa klabu.
Lakini
Ukiwa una kitu cha kupoteza kila siku utaonekana, kwa sababu ukiwa na pesa unaanza kulinda status yako, yani usije ukafa mapema ukaacha pesa zako. Mimi na sasa hivi kuna baadhi ya vitu vinanilimit, kama mali zangu nilizozichuma nisije nikazipoteza mapema.
Aristote, vijana wengi wa Dar es Salaam ili waonekane wako mjini lazima wanamiliki simu kali na gari kali. Lakini pia Aristote, wewe umekuwa tofauti na watu wa Dar es Salaam. Mara nyingi tumekuona unasema kwamba unamiliki sana ardhi kuliko magari.
Mi naamini sana kwenye ardhi, kwa sababu ukishamiliki ardhi sana hayo magari ni furniture tu. Magari unaweza kanunua leo, kesho lika drop, ukauza, alafu ukauza kwa bei ya hasara.
Ukauza.
Lakini ukimiliki ardhi bro, trust me, ardhi haijawahi kumtupa mtu. Si mnaona mimi nanunua 0 kilomita muda wote. Sijui nanunua 0 kilomita. Na nikinunua au nikifanya kitu kikubwa unasikia sasa Aristote tuelewe unatoa hela wapi?
Hata mimi nakuulizaga sana hilo swali Aristote.
Kila yani sio wewe bro, maswali ni mengi. Aristote unatoa hela wapi?
Biashara zako pia hatuoni.
Invest kwenye ardhi bro. Hata ardhi ikiuzwa Msata au sijui Chalinze au inauzwa sijui Morogoro, nenda uweke hela kwenye ardhi. Ipo siku utanishukuru.
Okay. Sasa hivi tunaona vijana wote mjini, watu mastaa, wakinunua simu kama ambayo umeshika, iPhone 17 wanapost na nini.
Kwanza ionyeshe Aristote simu.
Hapo sijaona Aristote anapigia kelele wala nini.
Hizi nimenunua tatu.
Okay.
Moja ya mke wangu, moja ya kwangu, moja ya binti yangu.
Hizo umenunua ngapi?
Tatu.
Moja ni bei gani?
Hii maana yake mimi nimenunua kipindi kile zinatoka hata kabla hazijashuka bei. Ndio zimetoka tu nika pre-order. Hii ni 1 GB. Nimenunua milioni 6,800,000.
Okay.
Binti yangu nimemnunulia GB 256. Mke wangu nimemnunulia GB 500 na kitu. We mwenyewe sasa kusanya hizo ni shilingi ngapi?
Kama milioni 11 fulani hivi.
Kitu cha kawaida.
Na hujaposti Aristote.
Kitu cha kawaida.
Umevuka.
Kitu cha kawaida.
Aristote toa hela.
Ardhi, wekezeni kwenye ardhi, wekezeni kwenye ardhi wadogo zangu. Magari ni furniture au kipanga apartment ni za watu. Wekezeni kwenye nini? Kwenye ardhi. Mtakuja kunishukuru baadaye.
Aristote, kile kiwanja chako ambacho ile sehemu ambayo umejenga, watu wanasema ni sasa Aristote kama umefanya zaidi ambavyo watu waga wanafanya. Sehemu kama ile yote unafanyia nini? Kwa sababu juzi kuna video ulirekodi unaenda kumsikiliza muuza samaki. Kutoka getini kurudi hadi ndani kwako ilikuwa ni two distance. Kuna sehemu inaonekana imejengwa na kuna sehemu inaonekana haijajengwa. Aristote, hicho kiwanja chote cha nini?
Kile kiwanja pale kina heka 2.5, ni square mita 9,000. Ukizungumzia square mita 9,000, jaribu kuuliza watu wanaojenga nyumba, watakwambia square mita 9,000 ukubwa wake ukoje. Sijui unanielewa? Masta wote wakubwa, yani watu wenye pesa, hawakai kwenye maeneo vichochoro kama vya Mwijaku au vya Baba Levo bro. Watu waliojipata masta wote wanaojiweza, masta wote duniani kote.
Hebu rudia hapo.
Yaani nyumba ya B wewe unataka kichochoro.
Ukitoka hapo ndio jaribu kuangalia nyumba ya B kwenye square mita 200.
Baba Levo hatari, lakini haijaisha tu, lakini inaogopesha.
Hamna, ile ya Baba Levo yenyewe kiwanja kinamtupa. Kiwanda ni kidogo.
Turudi nyuma.
Kiwanja changu bro, kiwanja mimi nilichojenga.
Kiwanja cha Mwijaku?
Ngoja ni kiwanja cha Mwijaku 200.
Square meter? Ah, bwana acha
Kiwanja cha Mwijaku square mita 200 ndio kiwanja nilicho, yani ile space ndio nimeitengenezea mlinzi wangu mimi. Yani ndio nimeweka gorofa la mlinzi getini kwangu. Mimi naishi kistar bro. Mimi naishi kistar. Square mita 9,000, square mita moja mimi pale napokaa ni 70,000. Fanya 70,000 mara 9,000 ni milioni mia ngapi? Bado sijaweka fence, bado sijaweka gharama ya nyumba. Ni bilioni 2 pointi. Hao wote unawataja hapa, kuna mtu anakutoboa, hata wakikusanya na ndugu zao sijui familia, kuna kutoboa. Bro, mimi nina hela. Mimi nina hela. Narudia tena kwa confidence, mimi nina nini?
Una hela.
Nina hela.
Unajiamini sana Aristote.
Alafu mimi sio ile influencer kuinfluence watu yani kusifia watu kijinga, na influence watu wapambane, watafute pesa, wafanye vitu vya msingi.
Lakini huko ndo ulikotokea. Si ulikuwaga kwa Diamond?
Hadi leo niko kwa Diamond.
Okay.
Lakini tukikaa na Diamond tunaongea kama wafanyabiashara wawili.
Ah, sasa hivi umetoka kwenye level ya chao.
Sasa hivi sio chawa tena.
No, hata Vunja Bei nikikaa naye sasa hivi tukikaa na Vunja Bei, yani tunakaa kama matajiri, tunapanga mipango.
Ni matajiri.
Tunazungumzia pesa.
Kwa hiyo sasa hivi
Sio ile style nimekaa. Umepoa! Umepoa!
umewachia kina Mwijaku.
Wewe utoto. Wewe utoto unadhalilisha familia, wewe utoto. Ukiwa na pesa umepoa! Umepoa!
Lakini sana okota.
Naumiza. Anaokota shilingi ngapi sasa? Anaokota shilingi ngapi?
Ah, umetoka kwenye level ya kuokota okota.
Hata kipindi mimi nafanya uchawi sijawahi kufanya hiyo vitu. Mimi nina level zangu. Na mimi naomba kuambia machawa wa invest, watengeneze maisha ya kesho.
Lakini wote wako vizuri, magorofa nini.
Hakuna wako vizuri bro, akaunti zao haziko strong.
Umeona lakini pia gorofa ya Baba Levo eh?
Baba Levo amejitahidi sana, Baba Levo amejitahidi sana, alafu ameupgrade zaidi. Uchawa umemlipa mpaka sasa hivi soon. Mungu akimjalia anaweza akawa mbunge mtarajiwa. Akiwa mbunge atakuwa tayari amefanya nini? Ametoboa. Kwa hiyo Baba Levo ametumia akili kubwa. Baba Levo ana upeo mkubwa kumzidi Mwijaku. Mwijaku anasema amesoma lakini usomi wake ni wa uchawa. Lakini Baba Levo hajasoma lakini ana upeo mkubwa kumzidi Mwijaku. Hata ukiangalia vitu venye Baba Levo anavyovifanya, anafanya vitu venye ukubwa. Kajenga gorofa pale kwenye space fulani kubwa kidogo, katoka kaenda kugombea ubunge. CCM imemkubalia, imemsamini, imemuelewa kabisa kama huyu anatakiwa apambanie chama. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa Baba Levo anakuwa ni mbunge. Mwijaku bado amewaki tu umepoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.